Serikali ya mtaa nilipata taarifa hizi majira saa 2 asubuhi kwamba kuna tembo ameonekana. Kwa taarifa za awali zilisemekana kwamba ameonekana tembo wawili, tembo mkubwa na mdogo. Lakini mimi mwenyewe nikasema nisiweze kutoa taarifa yoyote mpaka niweze kufika na kuweza kujiridhisha. Baada ya kufika nikaweza kuingia kwenye msitu, nikabahatika kumuona tembo mmoja mkubwa. Baada ya kumuona tembo huyo, nikaweza kupiga simu polisi kutoa taarifa hizo kwamba kuna tembo ameonekana. Lakini baada ya hapo nitoe taarifa kwenye maafisa wa wanyamapori ili waweze kuwapa taarifa hizi, lakini nikaambiwa kwamba walishaweza kufika mapema, na baada ya kufika wakasema wanarudi ofisini kuchukua wataalamu wengine zaidi ili waweze kuja kushughulikia katika eneo hili ili waweze kuona kwamba wanawezaje kumdhibiti tembo huyo asiweze kuleta madhara na kukava eneo. Baada ya pale na mimi kuwa nimetoka kwenda huko na taarifa kwenda kuwafikia maafisa hawa, tukapigiwa simu ya kwamba kuna kijana ameshauawa ambaye alikuwa anapiga picha, alimsogelea tembo na kuweza kumpiga picha.
Na Mjingo ni daktari wa wanyamapori, niko taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania. Tembo huyu amefika eneo hili la Njiro hapa karibu kabisa na ofisi zetu. Hili eneo ni eneo ambalo zamani ilikuwa linaitwa Njiro Game Controlled Area. Kwa hiyo ni eneo ambalo tembo hawa wanakumbuka kwamba ni maeneo ambayo wamewahi kuyatumia. Na kabla hajafanya hili tukio la kuua huyu mwananchi, ilikuwa tembo huyu tumkamate kwa dawa na tumpakie kwenye gari na tumtoe tumpeleke hifadhi yote iliyo karibu tuweze kumwachia. Na tungemvalisha mkanda ambao ungetuonyesha jinsi ambavyo anatumia hili eneo. Tatizo hapa ni kwamba baada ya tembo huyu kuingia kwenye msitu huu, wananchi walitaharuki na wakaanza kumzunguka na wengine kumsogelea karibu mpaka kupita kile kiasi ambacho tembo alishindwa kuvumilia. Na baada ya kuua mtu tayari alikuwa ameshakuwa mkali sana, kwa hiyo ilibidi tu sasa na sisi tuchukue hizo hatua za kiusalama. Lakini sisi lengo letu kubwa ilikuwa ni kumkamata kwa dawa na kumbeba kwenye malori na kumtoa katika eneo hili salama.